Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sidaa idiin ballan qaadnay, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka. Maalmo xoogaha waa yara mashquulsaneen, laakiin cashirada ardayda la socdaan ujeedaa. YouTube, TikTok haddii aa ku laabato, arday ay codsadeen in qisooyin Swahili ahaan aan kusoo tabiyo si ay u fahmaan, iskugu dayaan inay comment kasoo bixiyaan wixii ay fahmeen iyo wixii aanan fahmin. Okay, sidaan waxaa sameynay marka wiilka arday kale isagan wuxuu codsaday, wuxuu dhahay in Soomaali ahaan kow hor lagu soo sheego sheekada, kadib Swahili aa usoo dhigo si ardayda ay ula qabsadaan. Sheekadan Soomaali ahaanteeda waxaa soo dhigay TikToka, weliba iyadoo goosasan soo dhigi doona jeclahay. Isku day inaa daawato qisadaas aan marka ugu dugayaan, laakiin qaabkan waa qaab Swahili ahaan, isku day inaa fahanto. Mwaka wa 2019. Kama ulitazama video ambayo tuliweka pale kwenye TikTok, kumbuka usisahau tarehe au usisahau mwaka ambayo hadithi ilianza. Ilikuwa mwaka wa 2019. Nilisema kwa majina ambayo au wahusika wa hadithi majina zao nitaficha au nitabadilisha. Tulichukua kwa mfano mvulana tulimchukua kama Gaucho na msichana tulimchukua kama Halima. Wote wawili walikuwa darasa moja mwaka wa 2019. Mwaka moja kamili walisoma pamoja hadi mwaka wa 2020. Tukawa na sherehe ya kumaliza shule. Kuna wale wanafunzi walikuwa na hitimu pengine Kiingereza au Kiswahili au kompyuta. Ilikuwa mwaka wa 2020. Hakika katika siku ya sherehe ni siku kuu haswa kwa wanafunzi, ni siku kuu au siku kubwa haswa kwa wanafunzi, na kila mmoja wetu kama wanafunzi tunastahili au tunapaswa kuja na mtu yeyote au familia, mtu muhimu katika maisha yetu. Kumbuka Gaucho hana mtu yeyote. Alikuwa na darasani alikuwa na vijana kadhaa ambao walimchukulia kama familia, walimuona kama familia. Gaucho walimuona kama familia. Pia mimi alikuwa rafiki yangu wa dhati. Lakini msichana katika hiyo siku ya kuhitimu, hiyo sherehe, kuna mvulana moja mtanashati alimkujia kisha akampa zawadi, lakini Gaucho hakujali. Baada ya wiki kadhaa aliuliza msichana Halima, je, yule mtu ambaye alikuletea zawadi ni nani? Akamwambia, kumbuka, Halima alikuwa na msichana familia yake, sio dada yake kamili, lakini msichana ambaye wanahusiana kifamilia katika darasa. Halima akamwambia, yule ni dada yake fulani ambaye alikuwa anasoma naye darasani. Basi Gaucho akakubali na akaenda zake. Baadaye kuja kujua mtu ambaye alimpa zawadi na msichana yuyo huyo anaitwa Halima. Wanafunzi wa darasa hilo walikuwa wanamsherekea, walikuwa wanawasherekea hawa wawili, yule ambaye alimpatia zawadi. Kumbuka baada ya miaka ngapi? Baada ya miaka miwili. Hiyo siku ya sherehe ilikuwa mwaka wa 2020. Siku ambaye wanafunzi wa darasa wanaanza kuposti picha ya huo mvulana ambaye alimtembelea msichana huyo Halima na picha ya Halima, ile siku ambayo wanaposti ni mwaka wa 2022 takriban, baada ya miaka miwili wanamposti kuwakumbuka siku yao kuu, sherehe yao baada ya ndoa, baada ya huo mvulana kumoa nani? Kumoa Halima. Kabla ya Halima kuolewa na huo mvulana, Gaucho na Halima walikaa chini. Halima akamwambia Gaucho, sikiza, Kuna huyo mzee ambaye alichaguliwa na babangu na ikawa ni cha lazima nifanye nini? Nimkubali awe mume wangu. Yeye kukuwa mume, na alimweleza kuwa ni mtu ambaye anamzidi umri Halima. Huyo mtu ambaye anatarajiwa kumoa ni mtu ambaye anamzidi kiumri, kwa vile Halima alieleza Gaucho, ila Gaucho hana habari. Basi Gaucho alikubali, akasema kama ni hivyo, wewe hutaki kukosana na familia, hutaki kwenda kinyume na babako na mamako, basi mimi nitakuruhusu na pia mimi nitafanya nini? Nitaenda zangu. Kumbuka Gaucho ananieleza hadithi mwaka huu, mwaka wa 22, mwaka wa 2023, mwaka wa 2023, mwaka huu. Gaucho alikubali, msichana akaenda zake, akafanya ndoa. Kisha baadaye Gaucho anakuja kuona posti picha ya yule yule ambaye alifanya nini, yule yule ambaye alimtembelea Halima kwenye sherehe, akisema ni ndugu yake yule msichana mwingine ambaye walikuwa wanahusiana kifamilia. Basi Gaucho alifikiria sana, aliwaza, akajiuliza, huo mtu alikuwa mvulana, alikuwa kijana bado, sio mzee, ni labda mtu walikuwa umri moja na Gaucho, au labda alimzidi umri moja au mbili, mwaka mmoja au mbili. Akajiuliza, mbona msichana alidanganya? Wakati ambayo ananiambia, ananieleza Gaucho hakuwa na huzuni ya kuwa msichana yule alimtoka, lakini alikuwa na huzuni ya kukubali na kuichukulia kwenye roho yake yote kwamba msichana huyo alikubali hiyo ndoa kwa sababu ya familia yake au kwa sababu ya babake, kwa sababu hakuna vile alifikiria, Gaucho alifikiria hakuna vile huyu msichana atachagua mtu mwingine ambaye ananizidi umri mimi nikiwa mvulana bado, nikiwa kijana. Wakati huo akiniambia, nilimwambia, nilimweleza, wewe ulikubali saa hiyo, si eti kwa sababu alikuwa anakutoka kwa ajili ya mtu ambaye mnatoshana au mko sawa kiumri, lakini ulimwacha akutoke kwa roho safi. Kisa na maana alikuwa anamfanyia nini? Alikuwa anamwangalia wazazi, alikuwa anaangalia wazazi wake kama ili tu asiwaumize. Akaniambia ndio. Nikamwambia labda ilikuwa ni baraka yeye kukutoka. Sasa hiyo akinieleza, nilikuwa namsomea ujumbe ambaye ulitumwa na alikuwa anashughulikiwa. Kumbuka baada ya Gaucho, karibu nitaje jina lake la ukweli. Baada ya Gaucho kukubali huyu msichana kumtoka, akajipanga naye akaoa msichana ametoka Marekani pia yeye kwa muda fupi tena. Nilikuwa nasoma sasa ujumbe ambaye ulitumwa na wale wa huko wa Marekani kwa huo msichana alikuwa anamshughulikia Gaucho kumchukua kumpeleka huko Marekani. Ilikuwa ni sasa tu hivi mwaka wa 2023 Februari, tukielekea uwanjani. Akaniambia, mwalimu, nisomee huu ujumbe. Nikasoma, nikamwambia, ah, uko kwenda? Akaniambia ndio. Na hii hadithi ya kwenda Marekani inanikumbusha mambo mengi. Kamuuliza ni nini? Kisha akanieleza hadithi ambayo nimewasomea sasa hivi. Sasa hadithi imeenda hivyo. Natumai na kidogo ni kama tutabadilisha, kwa sababu watu wakishajua kuna yule mvulana katika darasa alitoa maoni yake kwamba kwanza tutunge hadithi kwa lugha ya Kisomali kisha tukuje tuyaseme kwa Kiswahili. Nikaona tena tukishapata hadithi Zile vitu muhimu kwenye lugha ya Kisomali, nikaona tena watu hawatakuwa na ile ladha ya kufanya nini, ya kusikiza hadithi kwenye lugha ya Kiswahili. Tutaona kulingana na maoni ya pia wengine. Tukiona maoni ya watu wengine ni kubadilisha namna hiyo, tutabadilisha bila shaka. Ila tu wewe mtazamaji au wewe mwanafunzi unastahili au unapaswa kuandika maybe labda maneno mawili au matatu ambayo ni mapya kwako, unafaa kuiandika pahali na kisha uyatafute maana. Unaweza kuuliza kwenye comment au unaweza kuuliza kwenye WhatsApp au unaweza kuuliza hadi kwenye TikTok. Basi yangu ni hayo tu, mpaka tufike hadithi ingine, na kumbuka kusubscribe channel yetu na kufuatilia na kusapoti, kuungana na sisi na kutuunga mikono. Na waxaan umaleynaa sheekada in laga faa'iidaystay. Halaas ayaan kusoo gabagabeynayna sheekada, na sheekooyin kale inta laga gaaray waxaan kusoo gabagabeynayna na idinku dhaafeynaa. Wabilaahi tawfiiq.